Amen. Kwa neema ya Mungu ninamtukuza Mungu na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji. Mungu amekuwa mwema sana. Tumepata nafasi tena ya kujihudhurisha mbele za Mungu ili kujifunza neno la Mungu. Kichwa cha somo la leo, hili ni moja kati ya yale masomo 15 ya msingi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kujifunza. Kwa hiyo lina mtihani wake. Unaweza ukaona kwamba unahitaji pia kuwa makini ili usaidike. Kichwa cha somo ni mjue Roho Mtakatifu na mambo anayofanya kwa mwamini. Mjue Roho Mtakatifu na mambo anayofanya kwa mwamini. Mjue Roho Mtakatifu na mambo anayofanya kwa mwamini. Nitaenda haraka kidogo. Tunapojifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu, lazima ufahamu kwamba kumwelewa Mungu kwa kina hakuwezi kutokea kama hujamuelewa Roho Mtakatifu kwa kina, kwa sababu uungu wa Mungu unawasilishwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye amebeba ule utatu kwa ujumla wake. Kupitia Roho Mtakatifu tunakuwa tuna Mungu Baba, tuna Mungu Mwana, tuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa kuelewa namna ya kuhusiana naye ni kuelewa namna ya kuhusiana na Mungu, na tutaenda kujifunza mambo kadhaa. Roho Mtakatifu ni nani? Tutaanza na hicho kipengele. Roho Mtakatifu ni nani? Tunatamani umjue Roho Mtakatifu ni nani. Sasa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17 anasema, basi Bwana ndiye Roho. Oh my God. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Sasa nataka ufahamu kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kama ambavyo kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, na Roho Mtakatifu ni Mungu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu. Sio msaidizi wa Mungu, wala sio mjakazi. Hapana, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Ninataka uone pia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Anania anamwambia uongo Roho Mtakatifu. Alafu anasema, na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje sasa? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Okay. Anania amemwambia Roho Mtakatifu uongo, lakini yule uongo moja kwa moja umecontact na Mungu. Maanake Roho Mtakatifu ndiye Mungu. Roho Mtakatifu ndiye Mungu. Kwa hiyo watu wazuri wa Mungu, moja kati ya kitu cha ajabu tulichopewa sisi tuliokoka ni kwamba tuna Mungu mzima ndani yetu. Tuna Mungu ndani yetu, Mungu mzima mzima kwa namna ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii inatuonesha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na cha ziada unachoweza kukiangalia kwa nini ni Mungu, tutaziangalia sifa za Mungu. Tutaziangalia sifa za Mungu. Sifa za Mungu. Sifa ya kwanza, Mungu anajua yote. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu anajua yote. Na kuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, tunaona hii sifa anayo. Hii sifa anayo. Sasa ukisoma kwenye Biblia, maandiko yanazungumza, yanamtaja Roho Mtakatifu hasa kwenye kitabu kile cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Maandiko yanasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Yaani huwa anachunguza yote. Sasa ungeweza kudhani labda kuna vitu exceptional ambavyo hachunguzi. Amesema hata mafumbo ya Mungu. Maana yake kama anaweza kuchunguza vingine vyote, kilichokuwa kimebaki kwamba asingekuwa na uwezo nacho ni Mungu, lakini yeye anachunguza hata mafumbo ya Mungu. In fact ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hii ni sifa ya uungu. Hakuna malaika anayejua yote, hakuna pepo anayejua yote, hata shetani mwenyewe hajui yote. Ndio maana hata wakati wanamsulubisha Bwana Yesu, kuna maandiko yanasema kwamba kama wangalijua wasingalimtesa, kwa sababu hasara waliopata kwa kumtesa ni kubwa, kwa Vile waliuangamiza ufalme wao wenyewe. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27 anazungumza kwa habari ya mafuta matakatifu ambayo yanakaa ndani yetu. In fact, yale mafuta matakatifu ni kiashiria cha Roho Mtakatifu. Anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu anapozungumza hayo mafuta matakatifu. Nataka ni kusomea hapo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 anasema kwamba nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyofundisha kaeni ndani yake. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufundisha. Sasa haya mafuta anayoyazungumzia ndio yanayo energize hicho kitendo cha yeye kukufundisha wewe. In fact ni yeye anafundisha, lakini kwa upako ambao unaitwa mafuta matakatifu. Sasa unaona Roho Mtakatifu anaonesha sifa ya kiungu, sifa ya kujua yote, anafundisha mambo yote, sio machache. Mambo yote sio machache. Kwa kumbe unaweza kumuomba Roho Mtakatifu akufundishe jambo lolote. Jambo lolote. Jambo lolote. Nakumbuka wakati nikiwa shule, moja kati ya kitu Mungu alikuwa amenipa neema. Mimi hakuna swali ambalo mtu angeweza kuuliza, iwe linahusiana na maisha, linahusiana na sayansi, linahusiana na kitu chochote ambacho ningetulia ndani ya dakika chache nikashindwa kumjibu. Yaani hamna, na ninampa mtu jibu correct. Unakuta kuna wakati fulani nilikuwa na uwezo wa kuweza kulielezea jambo fulani in deep, ninapokuja kumaliza mimi ndo nashangaa. Zamani wale maclassmate wangu wanafahamu, unakuta nimekaa nimezungukwa na wanafunzi wanauliza maswali mengine, hata mtu anauliza mimea, maswali magumu, sijui yani maswali ya ajabu ajabu ya wakati huo, lakini kulikuwa kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yangu, nilikuwa na uwezo wa kujibu haya maswali. Lakini pia tunaona udhihirisho wa hizi karama za kinabii, neno la maarifa. Mtu anaweza kujua hata mambo ambayo yamefichika. Yamefichika. Kwa Roho Mtakatifu kwa ujumla wake anajua mambo yote. Mambo yote. Na natamani sasa na wewe utake sana kuwa na shauku ya kujua mambo yote. Mimi moja kati ya kitu ninataka ni kujua mambo yote kabisa, ninapenda. Kwa hiyo ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Tuangalie Isaya 40:13 hadi 14. Maandiko yanasema kwenye Isaya 40:13 hadi 14, ni nani aliyemwongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu na kumfunza maarifa na kumwonyesha njia ya ufahamu? Unaona, anaelezea ukuu wa Mungu, ukuu wa Roho Mtakatifu kwamba yani huyo ni nani ambaye anaweza kuongezea point kwamba oh, Roho Mtakatifu umeongea, now nina addition point, au kwa hili ninakushauri hivi. You can't advise God. Huwezi kumshauri Mungu, yani huna cha kumshauri. Anajua yote, anajua yote, hata yale unayowaza anayajua hata kabla hujaanza kuyawaza. So you can, unaweza ukashangaa ni namna gani tunaye Roho Mtakatifu ambaye ni wa ajabu. Knows all things. Anaweza kukufundisha kila kitu, kila kitu. Jizoeze kuhusiana naye na kuzungumza naye. Unamuuliza kabisa, ni kama mtu kabisa unamuuliza, ni Mungu unamuuliza, ila unaye karibu na wewe. Sasa sifa nyingine ya Roho Mtakatifu, sifa nyingine ya kiungu ambayo Roho Mtakatifu anayo ni kwamba Mungu huwa yuko kila mahali. Mungu huwa yuko kila mahali na Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Na ndio maana wakati Yesu anaondoka alisema atatujaza Roho Mtakatifu. Manake ni Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu. In fact alibadilika akawa kwenye umbo lisiloonekana linaloweza kukaa kila eneo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa ni Mungu kwa sababu ana hii sifa ya kukaa kila mahali. Imagine wewe umekaa hapo, Roho Mtakatifu yupo. Niko hapa na sasa hivi hapa kama ukiangalia labda ukaangalia ukawasiliana na mtu yuko Marekani, kuna mahali kuna ibada, Roho Mtakatifu yuko pale. Yuko kila mahali. Yuko kila mahali. Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Hii ni sifa ya kiungu, inaitwa Omnipresent. Hiyo ya kwanza tumeona inaitwa omniscient. Hii ni omnipresent. Zaburi 120, 139 mstari wa 7. Zaburi 139 mstari wa 7. Nataka tusome hapo uone jambo lililojificha hapo kama siri itakayoleta faida na manufaa kwako. Anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi ni ukimbie uso wako? Wow. Anasema, kama ningepanda mbinguni wewe uko, ningefanya kuzimu kitanda changu wewe uko, ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Unaweza ukaona kwamba huwezi kumficha Mungu, yupo kila mahali. Ndio maana kuna mtu mwingine ana kitu kinaitwa dhambi za sirini. In fact, kinachoitwa dhambi za sirini ni dhambi za mbele ya jukwaa kwa Roho Mtakatifu. Yaani kile unachokiita hii ni dhambi ya sirini, hakuna anayejua. Yaani hiyo ndio uko hadharani zaidi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu anajua na yupo kila mahali. Na huu ni moja kati ya ufahamu muhimu wa kutembea nao, kwa sababu utakusaidia pia kuishi maisha matakatifu, kujichunga na kujisimamia, ukijua kila muda ninaye Roho wa Mungu, Roho wa Mungu yuko hapa. Na cha ajabu zaidi ni kwamba Roho wa Mungu yupo hadi kwa watu ambao hawajaokoka, kwenye mazingira yao yote yupo. Yupo Roho wa Mungu. Anakaa ndani yetu, lakini suala la uwepo wake yupo kila mahali. Yupo kila mahali, hata kwenye nyumba za watu ambao hawajaokoka kuna Roho wa Mungu yupo kule, kwa sababu yeye ni Mungu. Sifa ya Mungu ni omnipresent. Our God is omnipresent. Kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13. Biblia inasema, kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. So ni roho mmoja, hana mipaka, yupo ndani yako na yupo ndani yangu. Huu ni uwezo wa ajabu. Unaweza ukamwambia akufunulie jambo lolote lililoko kokote. Yeye ni omnipresent. Shetani ndo katika wale roho waasi, nafikiri ndo superior ya roho wote waasi, lakini yeye mwenyewe hayupo kila eneo. Kiasi kwamba ukisoma kitabu cha Ayubu anasema, umetoka wapi shetani? Anasema, nimetoka kuzunguka huku na huko duniani. Kuzunguka huku na huko duniani. Maanake hata hapo anapoambiwa ni kwamba ndo anafika saa hiyo, kwa sababu hakuwepo. Maanake ni mobile, devil is mobile, anazunguka zunguka huko, yani yep, anazunguka zunguka, lakini Roho Mtakatifu kila mahali yupo. Na ukitambua hili, lazima utajua kwamba no matter the situation, haijalishi hali gani, haijalishi mazingira gani upo, jitahidi kuhusiana naye, hata hapo yupo. Huu ndo uzuri wake. My God. Jambo lingine linaloonyesha Roho Mtakatifu ni Mungu ni ule uwezo wake na nguvu zake. Biblia inasema, inatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Pale tumeona anajua yote, tumeona pia yupo kila mahali, lakini hii tunaona ana nguvu zote. Ana nguvu zote. He has all the power. Ana nguvu zote. Haleluya. Viumbe vingine wako smart kwenye eneo fulani, alafu kwenye eneo lingine hawako smart. Lakini Roho Mtakatifu ni ana nguvu zote. Hii point kwa Kiingereza anasema ni omnipotent. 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 Ana nguvu zote. Hata za kimwili. Unaweza ukawa umefunga na huna chakula ulichokula, ila mwili wako ukawa na energy muda mrefu, muda mrefu. Hii haina uhusiano na sijui kwamba ni mzoefu amefungwa au sio mzoefu. No, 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 no.
Anazo nguvu zote, anao uweza wote. Nakumbuka wakati mwanzoni nilikuwa nahangaika sana kabla sijapata ile neema ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa nikifunga siku labda tatu, yaani hiyo siku ya tatu kabla haijafika hiyo nakuwa nimechoka sana. Lakini kuna nyakati, it was my first time, ni mara yangu ya kwanza nimefunga muda mrefu, lakini yet kuna energy bado. Naweza nikatembea, naweza sometimes hata nikakimbia. Hiyo ni siku ya tano, ya nne, lakini ni ile energy ya Roho Mtakatifu. Saa nyingine mtu anaweza hata asijue kama umefunga, una huo mfungo mkavu mrefu, anatupa hata nguvu za kimwili. Na ndio maana kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo pia sura ya 4. In fact tuangalie Luka, nimeelezea vizuri. Luka sura ya 4, Luka sura ya 4, maandiko anasema Yesu akarudi, akaenda Galilaya kwa nguvu za Roho. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Yaani huyu ni, unaona amejidhihirisha hapo. Ni nguvu za Roho. Yesu ambaye hajala siku 40 ana uwezo wa kurudi Galilaya. Kwa hiyo wakati fulani unaweza kuwa umechoka alafu kapata nguvu tena. Nakumbuka sasa kuna nyakati nilikuwa nimefunga sana. Moja kati ya kuna baadhi ya vitu ambavyo ni viashiria vya uwepo wa Roho Mtakatifu au mtembeo wake. Wakati fulani Roho Mtakatifu anapokuwa na mtembeo wake mahali huwa anaweza katuma, unaweza kaanza kusikia wimbo fulani au kama unasikia uwepo fulani wa Mungu. So nakumbuka kipindi fulani wakati labda nimekaa kwenye kufunga, unakuta ninakuwa nimechoka, alafu ghafla nasikia kamsukumo kakusikiliza au kakuimba wimbo fulani. Ninapoimba ule wimbo nashangaa nguvu zinarejea. Hata kama nilikuwa nimelala nilikuwa nashindwa kunyenyuka kabisa, nguvu zinarejea ule wimbo ukija. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapotengenezewa mazingira ya kukaa mahali anakuwa na nguvu zake hapo. Lakini tunaona habari za Samson. Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa akimjilia juu yake. Huyu ndugu anaanza kufanya vitu vya ajabu, anaweza kupiga Wafilisti majeshi na majeshi. Our God is omnipotent. Is omnipotent. Is not important, but omnipotent. Yaani sio kwamba ni muhimu kwenye eneo tu fulani. Yaani yote omnipotent. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. So if you have the Holy Spirit, you have the power. Kama una Roho Mtakatifu unazo nguvu ndani yako. Kuna wakati fulani wewe unaweza kuwa unadhani huna nguvu kwa sababu hujachokonolewa. Yaani kuna namna tu mazingira yako yamekupa comfort. Kwa hiyo unashindwa kuona ukamilifu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Ila Roho Mtakatifu yupo ni halisi kabisa na ana nguvu zake nyingi sana ndani yako. Nakumbuka siku moja niko zangu na nakemea pepo mmoja. Sasa nakemea, nakemea. Baadaye nikawa naona yani kama vile anasumbua, yani ni kama vile anasumbua kutoka. Nikiangalia pale kulikuwa kama vile kulikuwa kuna shehe fulani hivi, mtu wa Kiislamu yuko pale. Mimi nakemea mpaka naelekea kuwa disappointed. Sasa nilipomwangalia shehe naye alikuwa anakemea. Anafanyia zile ibada zao za kujaribu kumtoa, ameshindwa. Nimefika pale nikawaza, nilipomwona tu shehe, hasira ikaamka ndani yangu. Nikaona kama huyu pepo ananitania. Dakika hiyo hiyo akawa yuko free. Kwa sababu kuna kiwango cha hasira nilikuwa nacho. Kuna kiwango cha discomfort nilikipata. Nikawa disturbed. Kwa nikawa free will kuweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna wakati fulani ni kwa sababu tu haujapata kuchokonolewa uone nguvu zake zikoje ndani yako. Na njia ya kumchokonoa Roho Mtakatifu ni kuwa na njaa au matarajio makubwa. Utaenjoy nguvu zake. Utaenjoy udhihirisho wake. Usiridhike na kiwango ambacho amekuwa kijifunua kwako. Utafute kwenda zaidi. Zaburi 62 mstari wa 11. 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 Imeandikwa hivi: mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu. Nguvu zina Mungu.
All the power belongs to God. Hii neno nguvu lina maneno mengi hapo. Nguvu inamaanisha mamlaka. Kwa sio kasema tu labda ni manguvu ya kwa ajili ya nguvu. No, no. Sometimes kuna nguvu inayomaanisha mamlaka. Kwa mfano, kuna mtu anataka kuwa kiongozi, anataka kuwa mtawala. It takes power to be a ruler. It takes authority. Lakini kwa Kiswahili anatumia neno tu nguvu. But God is omnipotent, very powerful. God Almighty. Jambo lingine. Okay, nijaribu kuweka hapo sawa. Nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu za aina nyingi. Nguvu za uponyaji, nguvu za uumbaji, nguvu za utakatifu, nguvu za kuokoa, nguvu za kufanikiwa kwenye kila eneo, nguvu za kupata utajiri. Kila chochote unachokijua ni nguvu. Roho Mtakatifu aliye naye anacho. Kwa hiyo huna haja ya kwenda kutafuta kwingine, unazo nguvu ndani yako, lolote unalotaka. Ndio maana moja kati ya kauli ambayo Mkristo anatakiwa iepuke maisha yake ni neno siwezi. Siwezi kuimba praise, siwezi kufanya biashara, siwezi. Ukiendelea na hizo kauli hizo, unamwekea mipaka Roho wa Mungu. Kuna aina ya faida zake hutaziona kwenye maisha yako. Why? Sababu inaonekana huna ufahamu kwamba anawezesha kwenye kila eneo, ana nguvu kwenye kila eneo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. There is a spirit of God that empowers us katika jina la Yesu. Kwa kuna Roho wa Mungu ambaye anaweza kumpa mtu nguvu, nguvu, nguvu. Usije ukaclaim udhaifu hata siku moja. Lakini jambo lingine ni kwamba Roho wa Mungu ni Mungu kwa sababu alikuwepo, kwa sababu ni wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Nikisema ni wa milele, maana yake yuko nje ya box la muda wa kibinadamu. Yeye ni wa milele. Na ndio maana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mtu anaweza kuaccess hata taarifa zilizopita. Yaani nikupe siri, tukio lililopita lipo tayari rohoni na linaweza likawa lina uhai kabisa. Yaani tukio lililopita. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kukufanya uridu matukio yote yaliyopita kwa kigezo cha muda. Kwa sababu kweli ni kwamba chochote unachokifanya relevance yake ni muda. Chochote unachokifanya relevance yake ni muda. Kuna aina ya masaa fulani yakipita jambo fulani linapoteza relevance. Lakini Roho Mtakatifu kwa sababu ya yeye kuwa mwenye umilele, ana umilele ndani yake. He can control all past and the future. Ana uwezo wa kuendesha muda wote. Muda haumzuii kufanya mambo. Alikuwepo tangu jana, yupo leo, yupo kesho, na hatuwezi tukakata tamaa kwamba kuna siku hata kuwepo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yeye ni Mungu. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Waebrania sura ya 19 mstari wa 14. Waebrania sura ya 19 mstari wa 14. Waebrania sura ya 19 mstari, sura ya 9 mstari wa 14. I'm sorry. Anasema hivi, basi si zaidi sana damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Nao ni Roho wa milele, ni Roho wa milele, ni Roho wa milele. Kuna jambo unaweza kumwambia Roho Mtakatifu, nataka kunena kwa habari ya uzao wangu, ninaomba haya maneno yaendelee kuishi. Unaweza ukaomba leo kwa ajili ya watoto wako miaka kadhaa ijayo, na yet maombi yako yakasifanya kazi hiyo miaka, kwa sababu yeye ni wa milele. Unaweza ukafanya fellowship fulani na jambo fulani ukafanya likashikiliwa milele, kwa sababu yeye ni wa milele. Yeye ni wa milele, hana mwisho, hana mwisho. Kwa hiyo ni sifa ya kiungu.
ambayo Roho Mtakatifu anayo, ni sifa ya kiungu ambayo Roho Mtakatifu anayo. Sasa kwenye maana ya kwanza tumeona Roho Mtakatifu ni Mungu. Maana ya pili ya Roho Mtakatifu tunasema Roho Mtakatifu ni Yesu asiyeonekana na Yesu asiyekuwa na mipaka. Ni Yesu asiyeonekana na Yesu asiyekuwa na mipaka. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu asiyeonekana na Yesu asiye na mipaka. Ni Yesu asiyeonekana na Yesu asiye na mipaka. Yeah. Yesu alikuwa anaonekana kwa sababu alikuwa na mwili, ila Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe yule yule, ila aliyetoka ndani ya mwili sasa amekaa ndani ya miili ya watu. Njia ya kumwona Roho Mtakatifu ni kumwona mtu aliyejaa Roho. Njia ya kumwona Roho Mtakatifu ni kumwona mtu aliyejaa Roho, au njia ya kumwona Yesu ni kumwona mtu aliyejaa Roho, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Yesu yule yule, tabia zile zile, utendaji ule ule, maisha yale yale, lakini haonekani tu, ila akipata mwili anaweza kujionyesha, na mtu huyo ni wewe. Maanake unaweza ukawa chochote ambacho Yesu aliwahi kuwa, kwa sababu ndani yako una huyo Yesu asiyeonekana, una huyo Yesu asiyeonekana. Yesu alipokuwa duniani alikuwa limited na mazingira, alikuwa na mipaka. Akiwa Galilaya anakuwa hayupo Samaria, akienda Nazareti basi Yeriko hawatamuona kabisa. Ndio maana wa makutano walikuwa wanamfuatafuata. Sasa hivi huna haja ya kumfuatafuata, hamna mtu wa kukwambia Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Mungu anaweza kawa chumbani kwako, Mungu anaweza kawa ndani kwako. Haleluya! Hana mipaka, hazuiliwi na mipaka ya nyumba, hazuiliwi na mipaka ya nyumba. Ndio maana unakuta leo watu wengi ambao hawajafundishwa vizuri wanafikiri mtumishi wa Mungu uliyeingia na haujazima maiki. Okay, ngoja nikuzimie, ngoja nimzimie. Okay, sawa. Anashukuru sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, huyu Roho Mtakatifu hana mipaka. Kama mnakumbuka awali niliwahi kusema kwamba hatuji kanisani tukutane na Mungu. Niliwahi kuelekeza hicho kitu. Nikakwambia unaposema nakuja kanisani nikutane na Mungu au nikutane na Roho wa Mungu, unakuwa unakosea, kwa sababu wiki nzima ulikuwa naye, kwa hiyo hauji kukutana naye. In fact tunakuja kwa ajili ya fellowship na ndugu zetu, lakini pia fellowship na Mungu. Ni muda tu wa fellowship, ila sio kwamba ndo Mungu pale ndo ametokea. Hapana. Kwa mtu asikuzungushe zungushe kwamba Mungu yuko hapa, kule hayupo. Mungu yuko kila mahali. Mahali ulipo wewe Mungu yupo, na ukitaka umuone vizuri unahitaji tu kuactivate imani, kuamsha imani, uwe conscious of God. Watu wengi wanaamini majini yapo kila mahali, anatembea kwa hofu kila usiku, lakini kuwepo kwa Roho Mtakatifu watu hawakutambui, na ndio maana hawawezi kujua, wanafikiri wamemwacha kanisani. Mtu anatoka kanisani anasema mahali hapa pana Mungu. Akirudi nyumbani kwake anasema huku kwa kweli hakuna Mungu, naogopa hadi kulala ndani. My friend, Roho Mtakatifu hana mipaka. Ni Yesu asiyekuwa na mipaka, ni Yesu asiyeonekana. The fact kwamba haumuoni haimaanishi kwamba hayupo. Unahitaji consciousness kuactivate uwepo wake. Maanake hata hapo nyumbani ukianza kujua Roho Mtakatifu ni Yesu asiyekuwa na mipaka, yuko hapa, inakuwa ni rahisi. Unagundua kwamba ni rahisi kutokukosa amani, ni rahisi kuishi kwa amani ukiwa hapo, kwa sababu unatambua uwepo wake. Kikubwa tambua kwamba ana hiyo sifa, ni Yesu asiyekuwa na mipaka, ni Yesu asiyeonekana. Ndio maana unaweza ukauliza kipindi, unaweza ukaassume mwenyewe, ukafanya imagination na ukazungumza au ukaita, lakini kwa kufikiria na kujua kwamba yuko hapo ulipo ingawa haonekani. Sasa Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7. Nataka tuone hapo. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7. Yohana 16 mstari wa 7. Yohana 16 mstari wa 7. Anasema, basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo bado? My God, nimesoma mstari wa 17, na, ni mstari wa 7 in fact. Yohana 16 mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Hapa sasa Yesu anazungumza kitu, anasema mimi niondoke. In fact alichokuwa anazungumza ni mwili wake ndio uondoke. Kwa lugha nyingine, ngoja nivue huu mwili kwa sababu nyinyi mnanienjoy kwenye huu mwili. Lakini ngoja nivue huu mwili sasa nitoke kwenye level ya kuonana na nyinyi uso kwa uso. Nataka nikae kabisa ndani yenu. Ndio alichokuwa anazungumza. Kwa hiyo Yesu alikuwa anauvua mwili, anaondoka yeye katika mwili ili msaidizi aje. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, maandiko anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maanake kwamba mwili haufai kitu, na ndio maana anasema yawafaa ninyi mimi niondoke, kwamba mwili wangu huu inawezekana unawafaa, lakini haufai kitu ambacho Mungu amekusudia kwa kiwango kikubwa. Sasa ninataka niuvue sasa, nitoke ndani ya huu mwili ili niwafae. Kwa hiyo Yesu aliuvua ule utu wake wa ndani, aliuvua roho yake. So unajua mtu sio mwili, mtu ni roho. Hata Yesu mwenyewe sio yule wa nje aliyekuwa anazungumza hapa, ni roho iliyokuwa ndani yake ambao ndo anaitwa Roho Mtakatifu, ndo alitoka huyo. Sasa unaye wewe ndani yako. Kwa hiyo kumbe ndani yako wewe una roho ya Yesu, ndani yako kuna roho ya Yesu. Yaani wewe ndani yako ni kuna Yesu ndani yako, na huyu ameungana na roho yako, amekuwa roho moja na wewe. Kwa hiyo wewe mtu mmoja tu ni combination ya Yesu na roho ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema aliyeungana na roho ya Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo una roho moja ambayo ni super spirit. Na ndio maana wewe sio binadamu wa kawaida, kwa sababu you have the super spirit. Super spirit. You are not normal. You are not an ordinary. Wewe sio mwanadamu wa kawaida. Sasa uthibitisho mwingine unaoonyesha kwamba Yesu ni Roho Mtakatifu, ni Yesu katika umbo lisiloonekana. Anasema kuna mahali kwenye kitabu cha, ngoja tuangalie kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 19. Yohana 14 mstari wa 16 hadi 19. Yohana 14 mstari wa 16 hadi 19. Yohana 14 16 hadi 19. Anasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Yesu anaongea haya maneno, tutayaona ufafanuzi wake. Anasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Mstari wa 19 anaongea maneno ya muhimu, anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Haya, sawa. Kwa huyu ni Yesu anajaribu kujielezea mwenyewe kwamba kwa sasa hivi niko pamoja na nyie katika huu mwili mnaniona, lakini muda utakuja nitakuwepo, lakini ulimwengu huo hautaniona. Kwa sababu ulimwengu ni nini? Anazungumza kwa habari za binadamu wanaotumia macho ya damu na nyama kuona. Kwa sababu ulimwengu hautaniona, hata miti inaweza isinione, ila ninyi mtaniona, kwa sababu pia sio tu nitakuwa nanyi, lakini nitakaa ndani yenu. Kwa unaweza ukaelewa Roho Mtakatifu namna alivyo wa kipekee. Yohana sura 16 mstari wa 16, tuangalie pia hapo. Anasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni tena, bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Huo sasa hicho kitambo cha kuto kumuona ndo aliwaambia kaeni humu Yerusalemu mnisubiri mpaka mtakapovikwa uweza utakao juu. Na yeye ndo huyo Roho, ndo huo uweza utokao juu. Kwa hiyo huyo ni Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu katika umbo lisiloonekana na Yesu asiyekuwa na mipaka. Yesu hana mipaka. Yesu hana mipaka, hana umbali. Kwa hiyo tumeona hiyo ni maana ya pili ya Roho Mtakatifu. Maana ya tatu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Ukamilifu wa Mungu uko katika Utatu Mtakatifu, kwa maana ya kwamba kama Roho Mtakatifu hayupo, Mungu anakuwa hayupo au hajakamilika. Kwa hiyo moja kati ya kitu kinaunda uungu wa Mungu ni Roho. Huwezi kumtenganisha Roho Mtakatifu na Baba au Mwana. Yesu bila Roho wa Mungu sio Yesu, sio Mungu. Na Baba bila Roho wa Mungu sio Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba muunganiko ule wa hawa watatu ndio unaofanya tuwe na Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 linaonyesha kwamba Mungu amejifunua katika utatu. Kwa wale ambao wanakuwa wanakutana, kuna mafundisho mengi ya hovyo huko yanaeneaga miaka ya nyuma hivi, miaka karne, nadhani karne kama ya 20 kurudi huko nyuma, karne za 19, 18 huko yalianza majadiliano mengi kukataa Utatu Mtakatifu, na mpaka kwenye nchi kama zile Misri na maeneo mengine Uislamu ukapata nguvu, na hii ikawa eti ni moja kati ya hoja za nguvu kujaribu kuthibitisha kwamba Ukristo ni uongo. Sasa nataka nikupe ushahidi. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Sasa kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Oh, washuhudiao mbinguni ni watatu. Kuna Baba, kuna Neno na Roho Mtakatifu, lakini hawa watatu ni umoja. Nikupe tu ufafanuzi. Mimi okay, nadhani una hiyo simu yako unaishika hapo. Kwa wale wataalamu wa ICT wanaweza kuelewa. Hiyo simu yako uliyoishika hapo imeundwa na vitu vikubwa vitatu, ingawa ni simu moja. Simu yako uliyoishika hapo imeundwa na vitu vikuu vitatu, ingawa ni simu moja. Kuna kitu kinaitwa betri. Kuna kitu kinaitwa betri. Hiyo betri kazi yake ni kutunza umeme. Kuna kitu kinaitwa hardware. Hardware ni sehemu yoyote ya simu unayoweza kuishika, inayoshikika. Maanake hiyo skrini, hizo injini, kila kitu kinachoonekana kwa macho kiko kwenye mfumo wa hardware. Lakini kuna ile software. Kuna sehemu inaitwa software. Software ni jumla ya taarifa zilizopo kwenye hiyo simu, ukijumlisha zile application na kila kitu. Hivyo vyote vinaunda simu moja. Kimoja kikiwa hakipo, hauna simu. Na ndio maana ile software ya ndani ikiwa imekufa, hata kompyuta inakuwa haifanyi kazi. Kitu kinaitwa labda sijui OS au Android. Hicho kitu kikiwa hakipo, simu haipo. Mfano mwingine, maji. Maji ni barafu, maji ni kimiminika, maji ni mvuke, ila ni maji yale yale. Kwa hiyo tunaposema utatu, hatumaanishi Mungu wako watatu. Mungu mmoja ambaye huwa anajifunua si zaidi ya mara tatu. Yaani anajifunua si zaidi ya namna hizo tatu. Hizo ndo namna zake tatu za kujifunua. Sasa namna nyingine aliyojifunua, amejifunua kama roho, kama roho, kama roho, my God. Amejifunua kama Roho Mtakatifu. Amejifunua kama Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu yule yule. Ni Mungu yule yule katika Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema habari za Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya tatu, hilo jambo lina maana ya kwamba Mungu mmoja Lakini mwenye hizo sehemu tatu au anayejifunua kwa hizo namna tatu. Sasa kwa nini tunasema ni nafsi ya tatu? Kwa nini asingekuwa nafsi ya kwanza? Kwenye mtiririko wa utendaji na namna alivyojifunua tangu uumbaji, hata kwenye maandiko unaona kwenye kutembea na sisi na kutenda kazi na sisi, Roho Mtakatifu ni ahadi ya siku za mwisho, ni ahadi ya siku za mwisho. Manake baada ya udhihirisho wa kwanza ambapo dunia ilikuwa inaongozwa na Mungu ambaye ni wanatenda kazi pamoja, lakini kwa wakati huo it was like God a father. Father maana yake source, chanzo, maana yake uumbaji. Maana yake mwanzoni Mungu alijifunua kama muumbaji, kama chanzo cha vitu vyote. Hiyo inampa kuwa Mungu Baba, hiyo inampa kuwa Baba. Lakini baadaye akajifunua katika namna ya kuonekana ili awaokoe wanadamu, anaitwa Mwana, Mwana, Mwana. Lakini baadaye amejifunua katika namna ya kukaa ndani yetu. Ni hivyo tu. Kwa hiyo yeye ni nafsi ya tatu kulingana na huo mtiririko. Mwanzoni wakati wa uumbaji ni Roho Mtakatifu yule yule, ni Mungu yule yule, ni Mwana yule yule. Lakini wakati wa uumbaji neno Baba linamaanisha chanzo. Kwa hiyo kule kwenye mwanzo, in the beginning God was a father, Mungu alikuwa ni baba. Ila baada ya hapo, fezi iliyofuata baada ya ile fezi ya uumbaji ni fezi ya wokovu. Fezi ya wokovu alikuja mwana katika umbile linaloonekana. Ni Mungu yule yule aliyeumbwa mwanzo akaja, ila sasa hivi amekuja katika namna ya mwana. Lakini pia sasa hivi wakati wa mwisho ni Mungu huyo huyo amebadilika tena katika, in fact amechukua namna nyingine, amekuja kama Roho, sasa hivi anakaa ndani yetu. Kwa hiyo Mungu wa kwanza alikaa mahali pa uumbaji, pa kuumbia vitu. Mungu katika namna ya pili, Mungu Mwana ni Mungu yule yule alikaa duniani kwa ajili ya kusudi la wokovu. Lakini Mungu huyo huyo pia amekaa ndani ya watu sasa hivi. Hicho ndio kitu cha pekee na cha ajabu tunachokifurahia kwenye siku za mwisho. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu, na hiyo ni moja kati ya sababu. Ni moja kati ya sababu. Tangu mwanzo amejidhihirisha katika namna hizo tatu akitenda kazi. Maandiko yanasema Mungu akasema, Mungu akasema, akainitiate kitu. Sasa Mungu anapoanzisha jambo huwa anachukua nafasi ya Baba. Lile neno linapoanza utendaji anachukua nafasi ya neno. Anayesupport ama anayeboost ule utendaji, anayehatamia ule utendaji ni Roho wa Mungu. Ni Mungu yule yule, ile anakuwa Roho wa Mungu sawa sawa na uhitaji uliopo. Kwa hiyo ni nafsi ya tatu ya Mungu. Jambo la nne na ambalo nafikiri tutalimalizia, Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Nafsi ya Mungu iliyo hai. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Nafikiri hapo sijakufunulia maandiko kwenye hiyo Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Utatu Mtakatifu hapa duniani. Sasa hapa kuna prescription nyingine, maelezo mengine juu ya utatu wa Roho Mtakatifu, utatu wa Mungu, na kumwelezea Roho Mtakatifu kama mwakilishi wa Utatu Mtakatifu hapa duniani. Anasema kwamba oh my God. Sawa, hilo tulikuwa tumeshalimaliza. Kwa hiyo tunaingia ni sehemu nyingine in fact. Hii ni sehemu nyingine. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Kiachana na Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu iliyo hai, kuna sehemu moja tumeiruka hapa. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Utatu Mtakatifu hapa duniani. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Utatu Mtakatifu hapa duniani. Kwa lugha nyingine, alipo Roho Mtakatifu pana uwepo wa Mungu Baba, pana uwepo wa Mungu Mwana. Ndani yako na kama na Roho Mtakatifu na Mungu Baba na una Mungu Mwana. Anasema kwenye Utatu Mtakatifu wa Mungu tunaye Baba ambaye ni chanzo, Yesu ambaye ni neno aliyeleta wokovu, na Roho Mtakatifu kama mwakilishi na mtendaji katika nyakati hizi. Tunagundua kwamba chanzo au uumbaji, alafu pia wokovu na Ajenda ya Mungu ya siku za mwisho imetendwa kwenye nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa anasema Baba alifanya kazi kwenye Agano la Kale akijitambulisha kama Yehova, Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Kutoka sura ya 2 mstari wa 6 na wa 3. Kutoka sura ya 2 mstari, Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. I mean, Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Maandiko anasema hivi: Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. So anajidhihirisha kama Yehova. Yehova is the same God, lakini ana manifest kama Yehova. Sasa Yesu anajidhihirisha pia kama nafsi ya pili ya Mungu, anafanya kazi mwishoni mwa Agano la Kale. Manake Agano la Kale Yesu ndo alilifungia ukurasa, alafu akaanzisha Agano Jipya. Kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 na wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 na wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 na mstari wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 na wa 23. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Anasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mstari wa 23 anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu pamoja nasi, ndio maana Emanueli. Kwa hiyo Yesu ni Mungu ila aliyekuwa pamoja nasi katika umbile la kawaida. Pamoja nasi maana yake ni pamoja nasi, lakini Roho Mtakatifu sasa ni Mungu ndani yetu in fact. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ndiye Mungu mtendaji kazi kwenye Agano Jipya na siku za mwisho, akiwakilisha uungu duniani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Maandiko anasema, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Wow, malaika wanatuonea hadi wivu. Hili jambo zuri sana. Yaani tumewapiga gap mahali fulani. Sasa Mungu akubariki. Naomba nimalizie kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Huwezi kumfahamu Mungu Baba kama usipomfahamu Roho Mtakatifu. Huwezi kumfahamu Mungu Baba kama usipomfahamu Roho Mtakatifu. Sasa hapa kuna maana zinaendelea zaidi ya hizo, lakini ningeweza kuzimaliza. Tulichelewa kuanza, tuko nyuma dakika 10. Sijui mnaweza mkaniongeza dakika 10 hizo sasa ili nizitumie kudeliver. My God. Sijui mnaweza mkanisaidia dakika 10 nimalizie hii sehemu. Wow. Sawa, kuwa mvumilivu mtu wa Mungu, namalizia. Kwa hizi dakika 10 tu zitatosha mimi kumaliza hii sehemu iliyobaki. Sasa maana nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu iliyo hai, ikiwa na maana ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu na sio kitu. Yaani neno nafsi ya Mungu iliyo hai maana yake ana personality, ana utu, ana utu, yani sio nacho, sio na no. Roho Mtakatifu ni naye. Ni naye, yani ni kama mtu, ni kama mtu, ana personality, ana sifa zote za utu, ni nafsi hai. Au ukisema nafsi hai unamaanisha kwamba ni mtu, ana utu. Hiyo ndo maana yake. Anasema nafsi yoyote hai inaundwa na sehemu tatu, yaani nia, sehemu ya akili na ufahamu, utashi, sehemu ya maamuzi na hisia. Roho Mtakatifu ana hizo sifa zote za nafsi hai zilizoorodheshwa hapo.
Mambo kama vile kuongea, kusikia, kuugua, kupenda, kufurahi, kuhuzunika, kufundisha, kuagiza, kushuhudia, kukataza na mengine mengi yanathibitisha Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 yanamfunua kwa namna yake. Naomba ni kuonesha hapa. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6. Roho Mtakatifu anasema aliwahi kuwakataza watu. Ya, okay. 16:6 anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Yaani huyu ni Roho ana uwezo wa kukataza. Kataza. Manake ni mtu, kuna watu Roho Mtakatifu anaweza kama amekukataza kitu. Anakuambia, anakukataza kabisa na unajua. Kwa sababu yeye ana huo utu. Waefeso 4:20, Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Biblia inasemaje? Waefeso 4:30, mwandishi wake anasema kwamba wala msimhuzunishe yule Roho mwema. Anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Msimhuzunishe. Kumbe unaweza kumhuzunisha. Kumhuzunisha ni kufanya vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi yake, kama kufanya dhambi, kumhuzunisha Roho Mtakatifu. So kuna watu wengine wanashangaa anajifurahisha katika dhambi ili lakini hajui kwamba anatengeneza huzuni ya Roho Mtakatifu. Anatengeneza huzuni ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Biblia inasemaje? Basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikia roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa kumbe Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Sasa wengi wanamchukulia kwamba labda ni kitu au ni nguvu fulani. Ndio maana watu kama mashahidi wa Jehova wanasema roho ya Bwana. Roho ya Bwana, yani wanachukulia kama kitu fulani hivi, lakini sio sahihi. Huo ndio ufahamu sahihi tumekupatia mtu wa Mungu. Jambo lingine kuhusiana na Roho Mtakatifu ni kwamba Roho Mtakatifu, nini maana ya Roho Mtakatifu? Ni jambo la sita. Roho Mtakatifu ni msaidizi tuliopewa na Mungu ili kutuwezesha kuishi sawasawa na neno la Mungu na kutusaidia katika mambo yote kama warithi wa wokovu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi tuliyepewa na Mungu ili kutuwezesha kuishi sawasawa na neno la Mungu na kutusaidia katika mambo yote kama warithi wa wokovu. Watu wa Mungu, hamna kitu kigumu kama kuliishi neno kwa akili na nguvu za kibinadamu. Ndio maana Agano la Kale watu walitamani ila hawakuweza. Tunakushangaa sasa wewe kwenye Agano Jipya na Roho unaye, msaada unao, na bado unatenda dhambi. Ni sawa na mtu ambaye yupo kwenye kisima na amepewa msaada lakini hawezi kuutumia, hajui kuutumia ili atoke hapo. Hamna kitu kama siwezi kubadilika, unajua mimi ndo nilivyo, mimi ndo nilivyo, siwezi kubadilika. You have the spirit of the Lord and you say you can't change. Yaani kwamba Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako umemminimize kiasi hicho kwamba una Roho Mtakatifu lakini eti huwezi kubadilika kwenye jambo fulani baya. Baba aligusia hicho kitu hiyo Jumapili, ambacho which pia Ijumaa tulijifunza hicho kitu tukazungumza na almost yakawa yanazungumzwa yale Jumapili. Usije ukasema mimi bwana ndo niko hivyo, najua siwezi kubadilika. Una Roho wa Mungu akukuwezesha. Yeye ni msaidizi. Ni msaidizi hata kwenye huduma, ni msaidizi. Ni msaidizi. Kuna vitu ambavyo hatuwezi tukafanya wenyewe. Ni msaidizi. Huwezi kuomba, ni msaidizi. Ni msaidizi. Ni msaidizi. Don't be so much carnal. You cannot enjoy the Holy Spirit when you are carnal. Yaani usiwe mtu wa kimwili sana. Usiwe mtu wa logic sana. Hutamfurahia Roho ya Mungu. Utamfurahia Roho ya Mungu kama ukiwa mtu ambaye ni wa kiroho. Ufahamu wa kiroho unakuambia Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo unaweza ukaona Ezekieli 36 mstari wa 27. Ezekiel 36 mstari wa 27. Tunamaliza sasa, namalizia, kuna mengine hapa sitayataja, lakini tusome haya maandiko mawili. Kwanza nianze na hii Yohana 14 mstari wa 16. Yohana 14 mstari wa 16. Alafu baada ya hapo tutaenda kwenye hiyo Ezekiel. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Haleluya. Wewe ni nani unayepiga kelele? Sara Gervas.
Sara na Viki na.
Okay. Sawa, nimewazimia mic sasa. Sasa hiyo Yohana sura ya 14 mstari wa 16 anasema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi kwenye ukamilifu wa hizo ahadi za Mungu. Kwa hiyo ni msaidizi mwingine. Nataka niangalie hii ya mwisho, Yohana 10 ni Ezekiel 32 36 mstari wa 27. Ezekiel 36 mstari wa 27 anasema hivi: nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Roho Mtakatifu ndo ukimpa nafasi akawa dereva wako, rafiki. Yaani unashangaa kila muda umekutana na kile kitu Mungu alikuwa anasubiri. Hivi ushawahi kuona kuwa unamtazama mtu fulani amefanya kile ambacho ulikuwa unapenda? Unawaza mtu afanye kitu fulani hapa akafanya. Unakuta labda kwa mfano kama ni mazungumzo, unakuta mtu wa namna kama hiyo ambaye ana meet expectation za kwako, unasema ehe, wow. Ah, wow. Yaani wao haziishi. Mungu ukiwa umejaa Roho Mtakatifu na kumruhusu kuendesha, yaani kila muda Mungu mbinguni anasema wow. Wow. Hujafundishwa na mtu. Au ushawahi kuona mtoto ulimwagiza afanye kitu fulani, ukamwagiza afanye kitu fulani, alafu kuna kitu labda kingine ni kama ulisahau kumwagiza, alafu kakuta ameshafanya vitu vyote. Au mtoto ambaye wanasema wengine, huyu mtoto hana akili ya kujiongeza, huyu ana akili ya kujiongeza, anajiongeza, yani anafanya na zaidi na zaidi ya alivyoagizwa. Kuna mahali Paulo anamwelekeza mtumishi mmoja, anamwambia ninajua ninakuambia haya mambo, anamwambia ni Philemon, ambia ninajua ninakuambia haya mambo, lakini wewe ninakuamini mwanangu, utafanya na zaidi ya nilivyosema. Mungu akubariki sana. Hebu naomba uinue sauti yako uanze kumshukuru Roho wa Mungu. Shukuru Roho wa Mungu. Mshukuru Roho wa Mungu. Inua sauti yako pale ulipo. Biblia inasema fungua sana kinywa chako nami nitakujaza. Nami nitakujaza. Hebu kela broshatagira basuvrataya. Keliba hariga bausketai. Keraba shakira batus. Meku prediga toviraba. Lebra de gosataya mante. Lebra de gosataya baradiga shate. Uko kwenye mazingira mazuri, fungua sauti yako uombe. Fungua sauti yako umshukuru Mungu. Legira basata rigira bratosh. Keradiboske brante geda boshada. Lebra gira bagisko prati belezova. Deligos ke grada varanto gida. Mante bradigo sata bradiga sodo bradiga. Kama ulikuwa hujajaa Roho Mtakatifu sasa lebro shada bradigos ke bradiga baradoshata. Lebra de gesko do bradebo shade balia. Manto bela kuske brati bariga dosi. Kate lebro shada. Roho Mtakatifu, ninaomba utuongeze vina vya ukaribu na wewe. Asante kwa kutufundisha. Wewe sio noti, wewe sio noti, wewe ni halisia. Kila ambaye Baba amefungua moyo wake, please, the same feeling I can feel. Please Lord, can you make everyone feel it? Can you improve everyone? Maarifa haya yamsaidie mtu yawe ngazi ya kumvuta kwenye viwango vya kuhusiana na wewe kwa ukubwa na kwa upana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Megrebashata. Amen, amen. Naomba wote ambao hamkuwasha mic mnitumie notification kama mnanisikia. Onesha alama kwamba unasikia. Ehe.
Yeah, be active. It's a very good session. Ni ibada kabisa ya kukusaidia kupiga hatua. Yeah, Mungu akubariki sana. Tutatuma audio, lakini ni kujidanganya eti ukae hapa useme utasikiliza audio. Wewe unakuwa umejidanganya. Kwa hiyo ninaamini sasa huwezi kuwa unajidanganya hadi mwenyewe. Na mtukuza Mungu, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu, kwa ajili ya mchungaji wetu. Ninaomba nimkaribishe kwa sababu yuko hapa, anaweza kuwa na neno la kutuambia. Karibu sana baba.
Sawa, Pastor, Mungu akubariki, hongera kwa kutufundisha. Na kila mmoja ambaye yuko hapa, Bwana Yesu akubariki pia. Nisiwe na cha ziada zaidi ya tukutane alfajiri kwa ajili ya maombi, tukutane alfajiri kwa ajili ya kuomba pamoja. Tuna mfungo wa siku 7 tumeanza leo, so tushirikiane kila mmoja kwa nafasi ambayo Mungu anakupatia, tufunge, alafu tukutane ile alfajiri saa 11 mpaka saa 12 kwa ajili ya kuomba kwa pamoja. Vinginevyo baba sasa hivi yupo na ratiba ya Google Meet kule, na nitashare link muda huu.